Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Robert Mugabe akaa ngangari licha ya wito kumtaka ajiuzulu kama rais wa Zimbabwe. Sasa chama chake cha ZANU-PF chatishia kuanzisha mchakato wa kumwondoa kufikia kesho Jumanne. Mahakama ya juu nchini Kenya yaamua kuhalalisha ushindi wa Uhuru Kenyatta kuwa rais baada ya uchaguzi wa marudio uliojaa utata. Huku dunia nzima ikipongezwa kwa juhudi za kupunguza vifo wakati wa uzazi, jimbo la Texas, Marekani la rekodi idadi kubwa ya vifo hivyo hasa miongoni mwa wakazi weusi.
Katika michezo hapo baadaye, Uganda Cranes hawatishiki kujikuta katika kundi la kifo michuano ya CHAN. Ndivyo anavyosema kocha wa Uganda kufuatia draw iliyowaweka pamoja na Ivory Coast, Zambia na Namibia.
Kwamba nimevaa leo viatu vipya. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Tuanzie nchini Zimbabwe ambapo mapema ZANU-PF ilimwonya Bwana Mugabe kuachia madaraka ifikapo mchana wa leo au akabiliane na kura ya kutokuwa na imani naye. Katika hotuba yake kupitia televisheni jana usiku, aliishangaza taifa kwa kutotangaza kujiuzulu. Ikiwa ataendelea kusalia madarakani, mchakato rasmi wa kumwondoa huenda ukaanza hapo kesho Jumanne wakati bunge litakapokaa tena. Haijulikani kwa kiasi gani chama cha upinzani cha MDC kitaunga mkono mchakato huu ikitaka kuhakikishiwa mabadiliko ya kisiasa. Zawadi Machibi anaeleza zaidi katika taarifa hii.
Hatua inayofuata katika sakata hili imeshapangwa tayari. Robert Mugabe yuko upande mmoja na chama chake upande mwingine.
I will preside over its processes, which must not be prepossessed.
Jana usiku hakujiuzulu kama ilivyotarajiwa. Viongozi wa chama walikuwa wametoa muda hadi leo awe ameshaachia madaraka. Muda wa hadi leo saa 6 mchana awe ameshajiuzulu ulishapita. Chama cha ZANU-PF sasa kinaandaa kuitumia mbinu yake ya mwisho. Kimewaita wabunge wake wote makao makuu ya chama kujadili namna ya kumwondoa madarakani. Kisha mchakato huo utahamia bungeni ambako katiba inasema theluthi mbili ya wajumbe itahitajika kumwondoa kiongozi wa muda mrefu kabisa wa Zimbabwe.
We are expecting the
Tunatarajia ajenda kufunguliwa kesho, kamati itaundwa kesho Jumatano. Mashtaka yako wazi, tunatarajia tutaweza kupiga kura bungeni.
Wabunge wanaweza kutoa sababu za utendaji mbovu, kukiuka katiba au matatizo ya akili ama udhaifu wa mwili wake kuwa njia za kumwondoa madarakani. Lakini haijawa wazi mchakato huu utachukua muda gani, na rais haonekani kuwa na dalili za kukubaliana na mchezo wowote.
It depends on how fast Parliament moves.
Itategemea na bunge linachukua hatua haraka kiasi gani. Lakini uzuri wake ni kuwa ni mchakato unaoelezewa na katiba kifungu cha 97.
Wimbi la maandamano ambalo halijawahi kutokea nchini limeshindwa kumshawishi kiongozi pekee anayejulikana nchini humo kuondoka. Na yanaendelea kusambaa. Wanafunzi wa chuo kikuu sasa wamegomea mitihani yao.
Mpaka Mugabe ajiuzulu, hatutafanya mtihani. Hakuna atakayefanya mtihani. Chuo hichi kikuu kitatangazwa kufungwa.
Mfumuko wa bei unaongezeka kila siku, kwa hiyo tumechoka, tunataka ajiuzulu.
Na maveterani wa vita wanasema wataendeleza maandamano ya kumpinga wiki hii.
Mugabe, go now, go now.
Mugabe, ondoka sasa, ondoka sasa, muda wako umekwisha. Tafadhali ondoka Ikulu na uachie nchi ianze ukurasa mpya.
On a new page.
Imekuwa wiki ndefu ya matukio ambayo hayajawahi kushuhudiwa huko nyuma, na hamu ya angalau ya mpango kumwondoa madarakani kwa kufuata katiba inaonekana kupunguza kasi ya mchakato wenyewe. Lakini kupata suluhisho la haraka katika utata huu huenda ikawa ni kitendawili kigumu. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Ujerumani wa siasa za kati na kushoto za ujamaa Social Democrats amerudia matamshi yake ya kupinga kushirikiana tena na kansela wa Ujerumani Angela Merkel wa chama cha Christian Democrats. Akizungumza baada ya mshauri au mashauri kuhusiana na serikali ya mseto, alisema inafaa wapiga kura wa Ujerumani wenyewe kuamua hali ilivyo na wanasiasa inafaa wasiogope uchaguzi mpya kufanyika. Kamanda wa kikosi kimoja cha wapiganaji nchini Iraq ameelezea ushawishi wa Waislamu wa Shia sasa umeenea kote kuanzia Iraq hadi Syria. Kasim Muslih wa kikosi kinachohusika na kuwaunganisha wa Shia alikuwa akizungumza na BBC katika mji wa Syria wa Al-Bukamal. Kikosi chake kikishirikiana na vikosi vingine vinaoungwa mkono na serikali ya Syria ndio tu vimefanikiwa kudhibiti mji huo uliokuwa chini ya wapiganaji wa Islamic State. Meya wa mji mkuu wa Venezuela aliyetoroka Antonio Ledezma amewashawishi viongozi wenzake wa upinzani kuungana katika kumpinga Rais Nicolas Maduro. Bwana Ledezma alikuwa akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari nchini Hispania siku 5 baada ya kutoroka kizuizi cha nyumbani mjini Caracas. Kwa mara ya pili katika kipindi cha miezi mitatu, mahakama ya juu zaidi nchini Kenya imesikiliza na kuamua kesi zilizotaka kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Leo Jaji Maraga ametupilia mbali kesi mbili zilizotaka mahakama ibatilishe matokeo ya uchaguzi wa marudio ya urais nchini Kenya. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anaeleza zaidi kutoka Nairobi.
Uamuzi uliotolewa na majaji 6 wa mahakama ya juu zaidi hapa Kenya wa kuidhinisha ushindi wa Rais Kenyatta kuhudumu muhula wa miaka 5 tena ulipokelewa kwa shangwe na nderemo na wafuasi wa Rais Kenyatta.
The judges have made their decision. We are very, very happy with that decision.
Majaji wametoa uamuzi wao. Tumefurahia uamuzi huo. Kwa miezi miwili sasa, Kenya imekuwa ikipitia utaratibu wa kikatiba iliyo katika sheria zetu, na sasa ni wakati wa kuanza mikakati ya kumwapisha rais.
Embark on the swearing in of the president as per the constitution.
Wafuasi wa chama tawala cha Jubilee wamesherehekea uamuzi wa mahakama ya juu wa kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inapinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa marudio wa tarehe 26 Oktoba. Uamuzi wa kina utatolewa baada ya siku 21, lakini kwa sasa nchi inajitayarisha kwa uapisho rasmi wa Rais Uhuru Kenyatta ambao utafanyika Jumanne wiki ijayo, ambayo itakuwa ni tarehe 28 Novemba. Majaji wamesema kuwa kesi mbili zilizofikishwa mbele yao hazina uzito wa kutosha kufanya mahakama kufutilia mbali matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais.
Having carefully considered the above issues, the specific prayers in each petition, as well as the Constitution and the applicable laws, the court has unanimously determined that the petitions are not merited.
Baada ya kuzingatia kwa kina maombi yote yaliyofikishwa mbele yetu na pia katiba na sheria za uchaguzi, mahakama hii imeamua kuwa kesi hizo zitupiliwe mbali. Kwa hivyo mahakama hii inaidhinisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa tarehe 26 Oktoba na vilevile uchaguzi wa Uhuru Kenyatta.
As a consequence, the presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent.
Raila Odinga hata hivyo bado anasisitiza kuwa ushindi wa Uhuru sio halali.
Kwa hivyo kulingana na mahakama hiyo, Uhuru Kenyatta ndiye rais wa Kenya, hata Raila apinge ama asipinge.
Uamuzi huu tayari umesababisha vurugu katika maeneo ambayo ni ngome ya Raila Odinga, maeneo ya Nyanza na mitaa ya Kibera na Mathare mjini Nairobi. Hivi karibuni kumeshuhudiwa machafuko sehemu tofauti tofauti nchini na polisi wamelaumiwa kuwa wanawaua wafuasi wa upinzani wakati wa maandamano. Huenda changamoto kubwa zaidi kwa Rais Kenyatta ni kuleta uwiano na utangamano katika taifa ambalo limegawanyika katika misingi ya kisiasa na kikabila. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf Hussein Bali.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Tuangalie habari kuu usiku huu. Mbunge wa Zimbabwe Paul Mangwana amesema chama tawala cha ZANU-PF kimeamua kumpigia kura ya kutokuwa na imani rais huyo iwapo kufikia kesho hatokuwa amejiuzulu. Kwa mara ya pili katika kipindi cha miezi mitatu, mahakama juu zaidi nchini Kenya imesikiliza na kuamua kesi zilizotaka kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Leo Jaji Maraga ametupilia mbali kesi hizo mbili zilizotaka mahakama hiyo ibatilishe matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais nchini Kenya. Na sakata kubwa mwishoni mwa wiki iliyopita ni kwamba wengi walitarajia kujiuzulu kwa Rais Robert Mugabe. Hata hivyo, katika hotuba yake kwa taifa, Rais Robert Mugabe hakufanya hivyo, na sasa inamaanisha kwamba chama chake cha ZANU-PF kitaamua kufikia kesho iwapo kitaanzisha mchakato wa kumwondoa madarakani. Sasa tunaungana na Profesa Mwesiga Baregu, mchambuzi wa siasa za Zimbabwe, akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Profesa. Kwanza, kwa nini kumekuwa na sarakasi nyingi hivi baada ya jeshi kuonekana kwamba imeingilia kati swala la Mugabe na Zimbabwe?
Asante sana. Inaelekea kwamba bila shaka jeshi la Zimbabwe halikujiandaa kuingilia kati na wala Rais Mugabe yeye mwenyewe hajajiandaa kwamba hao wataingilia kati. Kwa hivyo sarakasi lazima litakuwepo, kwa sababu hakuna mtu aliyejua kwamba litatokea hili, na kwa mambo kama haya, matukio kama haya linavyotokea ndivyo mnaendelea kuyafuatilia, lakini kwa Zimbabwe inaendelea kutia wasiwasi kidogo, kwa sababu inachukua muda, alafu hali ya sintofahamu inaendelea kukua.
Na tumesikia vitisho kutoka kwa chama chake cha ZANU-PF kwamba iwapo kufikia kesho hajajiuzulu wataanzisha mchakato wa kumuondoa madarakani kwa nguvu. Je, kuna namna nyingine yoyote au njia yoyote mbadala ambayo huenda ikatokea kufikia hapo kesho?
Labda niseme kwamba mchakato wa kumwondoa kikatiba na kisheria sio mchakato rahisi, na sio tu katika Zimbabwe, lakini katiba zote karibu zinazotoa nafasi hii wanazifanya vile vile ziwe ni ngumu sana, kwa sababu Rais Mugabe itabidi kama wanaanza mchakato huo, kwanza utachukua muda mrefu, kwa sababu yabidi iwe ni kama kesi mahakamani na ushahidi utolewe na itachukua muda sana. Lakini vile vile ina matatizo kwa sababu wakati ikiwa inaendelea hiyo ndani ya chama cha ZANU-PF na vile vile serikalini na bungeni vile vile, itakuwa kwamba sasa matatizo ya Zimbabwe yatakuwa yanaendelea kuongezeka. Kwa hivyo inawezekana kabisa tukafika mahala kwamba tunajikuta kwamba Wazimbabwe wanajikuta kwenye hali ya kupambana na kimapambano hasa na umwagaji wa damu.
Naam Profesa,
Kwa hivyo ni kitu ambacho yabidi ya ndio
kwa sasa mambo yalivyo Zimbabwe, wananchi wana ZANU-PF wanaonekana kwamba wamechoka. Itakuwa vipi hatma ya nchi hiyo hasa kuhusiana na uongozi iwapo Mugabe hatojiondoa, nani ambaye huenda akachukua kwa nguvu iwapo atapewa kwa nguvu mamlaka hayo?
inawezekana Mnangagwa, maanake Mnangagwa ndiye wakati wote amekuwa kwamba anajulikana kwamba ndio labda mtu ambaye atakuja kuchukua baada ya Mugabe, lakini vile vile sasa haitakuwa rahisi kwa sababu Mnangagwa sasa hivi kishafukuzwa kwenye umakamu wa urais, na hata wakimaliza hiyo kura ya kumwondoa itabidi Mnangagwa itabidi ni vigumu sasa yeye mwenyewe kuingia, lakini kwa sababu yabidi arudishwe kama makamu wa rais ndio aweze kuchukua nafasi ile, kwa sababu kikatiba ndivyo ilivyokaa. Kwa hivyo bado ni jambo ambalo lina utata sana.
Naam, Profesa Mwesiga Baregu huyo kama tulivyozungumza naye akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Shukran sana kwa kuwa nasi Profesa. Naam, katika kipindi cha miaka 25 iliyopita ilikuwa wanawake wanajifungua kwa salama kabisa nchi nyingi duniani. Idadi ya wanawake wanaofariki wakati wakiwa wana mimba au wakati wa kujifungua imepungua kwa nusu nzima kote duniani wakati huo. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba katika jimbo la Texas nchini Marekani, idadi ya wanawake wanaokufa wakati wa kujifungua imezidi sana. David Nkya anaelezea hapa.
Dominic Shepard alikuwa mbunifu wa mitindo na mfanyabiashara. Mwaka uliopita, muda mfupi tu baada ya kujifungua mtoto wake wa kiume, alifujwa na damu na kufariki akiwa katika wodi ya hospitali ya Texas.
My daughter was perfectly healthy. She was perfectly fine.
Binti yangu alikuwa na afya nzuri kabisa, mzima wa akili na kiwiliwili, na amekufa hospitali.
Mentally and physically, she was perfectly fine. And she died in that hospital.
Madaktari walikuja kuiarifu familia kwamba walijitahidi kila wanavyoweza, lakini Dominic alipoteza damu nyingi sana, hivyo haikuwezekana kumnusuru.
And I'm looking like,
Nikawaangalia nikauliza, lakini mlikuwako nyote na binti yangu amekufa?
but all you people and my daughter died.
Sikuweza kufahamu, yani sifahamu kabisa.
I couldn't understand it. I couldn't understand it.
Wakati idadi ya wanawake wanaokufa kutokana na ujauzito ama maradhi wakati wa kujifungua ikiwa imepungua sana katika nchi zilizoendelea duniani katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, kiwango cha Marekani kimepanda sana. Wafanya kampeni wa Texas wanahisi kuwa kuna uhusiano kati ya jimbo hili kuwa na rekodi mbaya sana ya vifo vya uzazi na ile hali ya kwamba kuna watu wengi wasiokuwa na bima ya afya. Kwa wao, hii inatokana na kutopata huduma bora ya afya. Maafisa wa serikali wanakataa jambo hili.
I don't really believe that's true. I think that the underlying trend of increasing chronic diseases in this country, really throughout the entire country, is really the fundamental underlying cause for the increase in maternal morbidity and mortality across the nation.
Siamini kama kweli. Nafikiri hii inatokana na magonjwa sugu nchini humu, nchini kote kwa kweli. Hii ndiyo sababu kuu ya kimsingi ya kuongezeka kwa vifo vya uzazi katika taifa hili.
Pengine hiyo ndio sababu ya kuathirika kwa mfumo wa afya kwa ujumla nchini. Wale wanaoshughulikia mama wajawazito kama Dalin anafikiria kwamba kutopata huduma bora ya afya inachangia sana katika tatizo hili, lakini wengi wanaamini kuwa kuna sababu za kibaguzi pia.
When we're looking at the fact that African American women are dying at 3 times the rate, have to look at what is it about this group specifically.
Tukiangalia tunaona kwamba wanawake wa Kimarekani wenye asili ya Afrika ndio wanaofariki mara tatu zaidi. Lazima tuliangalie kundi hili, kuna nini hasa?
Is there a racial component?
Je, kuna ubaguzi wa rangi?
Kupata huduma bora ya afya ndiyo kitu muhimu. Maafisa wanasema wanahitaji muda zaidi kufafanua jambo hili, lakini hali ya mambo inazidi kuzorota. Na ikiwa tatizo hili halitakabiliwa kwa haraka, basi wanawake wengi zaidi wa Marekani watakufa wakati wa kujifungua. David Nkya, BBC.
Naam, kwenye taarifa za michezo hapo baadaye. Haleluya Joseph ni bingwa wa Tour of Rwanda. Ni mwaka wa nne mtawalia mshindi wa mashindano haya ya kimataifa ya mbio za baiskeli kuwa Mnyarwanda licha ya ushindani mkali. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na nyingine katika michezo. Usiende mbali. Ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Naam, habari kemkem kutoka michezoni. Sasa tunaungana naye Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Kocha wa klabu ya TP Mazembe Pamphile Mihayo Kazembe anasema mabingwa hao watetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika watasuka mbinu ya kuwakomesha SuperSport ya Afrika Kusini timu hizo zitakapokutana mechi ya marudiano fainali mwishoni mwa wiki hii. Mechi ya mkondo wa kwanza Mazembe walipata ushindi wa mabao 2-1 mjini Lubumbashi, na bao la ugenini la SuperSport linawatia wasiwasi kabla ya fainali mwishoni mwa wiki ijayo. Wakongomani hao wanatafuta kutetea kombe hilo waliloshinda kwa mara ya kwanza mwaka uliopita. Kocha wa timu ya Uganda anasema hawatishiki licha ya kupangwa kwenye kundi gumu katika mashindano ya mataifa ya Afrika ya wachezaji wa ligi za nyumbani CHAN yatakayofanyika nchini Morocco mapema mwaka ujao. Cranes wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya michuano ya kombe la taifa ya Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, itakayoanza majuma mawili yajayo. Kocha wao Moses Basena amesema watatumia michuano hiyo kujinoa makali kwa ajili ya CHAN. Draw ya mashindano ya CHAN ilifanyika Ijumaa ambapo Uganda Cranes wamepangwa katika kundi B pamoja na Ivory Coast, Zambia na Namibia, kundi linalotajwa na wengi kuwa kundi la kifo. Hata hivyo, kocha Moses Basena anasema hana sababu ya kuogopa.
Kujaribu kuona kama tunaingia michuano na nzuri, na timu nzuri. Ni namuomba tu Mungu kuona kama wachezaji wetu wako kwenye afya nzuri, kwenye fomu nzuri. Kucheza na timu kama Ivory Coast, kama Zambia si rahisi, lazima ujitahidi tactically na kila kitu.
Mwendeshaji baiskeli Haleluya Joseph anayechezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini ameibuka mshindi wa mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli maarufu Tour of Rwanda yaliyomalizika jana mjini Kigali. Haleluya Joseph alimshinda mpinzani wake wa karibu Eyob Metkel kutoka Eritrea kwa sekundi 28. Wote wanachezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini. Ni mara ya nne mtawalia mshindi wa Tour of Rwanda anakuwa mwanabaiskeli wa nchi hiyo. Mashindano hayo yalikuwa ya kuzunguka sehemu 7 tofauti za nchi hiyo, yani umbali wa kilomita 821. Yalishirikisha waendeshaji baiskeli 73 kutoka timu 16 za mataifa mbalimbali duniani. Aliyemaliza kwenye nafasi ya tatu ni mwendeshaji baiskeli kutoka Kenya Suleiman Kangangi akichezea timu ya Big Aid ya Ujerumani. Aliambia BBC viwango vya mashindano vimepanda mno.
Imekuwa mashindano ngumu, imekuwa na waendeshaji wazuri, baiskeli wazuri na kumaliza watatu nimefurahia. Wapinzani wangu wamekuwa wagumu. Timu kama ya Dimension Data imekuja na waendeshaji baiskeli wazuri wenye mazoea ya juu na imekuwa ngumu, lakini nafurahia tumemaliza tukiwa na afya na hatujaumia. Hiyo ndio ya muhimu sana.
Kuna taarifa za kusikitisha kwa wapenzi wa tennis. Bingwa wa zamani wa mashindano ya tenis ya Wimbledon upande wa wanawake Jana Novotna amefariki akiwa na umri wa miaka 49. Mchezaji huyo kutoka Jamhuri ya Czech amefariki kutokana na saratani kwa mujibu wa chama cha wachezaji tenis wanawake. Novotna alipoteza fainali za Wimbledon za mwaka 93 na 97 kabla ya kushinda taji hilo mwaka wa 98. Na nikukumbushe tu, ikiwa bado hujapiga kura kumchagua nani unataka awe mshindi tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika, basi usisahau tarehe ya mwisho Novemba 27. Wanaowania tuzo hiyo ni hawa hapa nyuma yangu: Pierre-Emerick Aubameyang, Naby Keita, Sadio Mane, Victor Moses na Mohamed Salah. Nenda katika mtandao wa bbc.com/African Football upate kupiga kura hapo. Na ni hayo tu Dayo katika michezo.
Naam, asante sana Beryl. Tumekuwa tukiangalia taarifa mbalimbali ikiwemo kutoka Kenya. Hebu tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Masi Zuena wa Transmara, Kenya anasema hapa Kenya tuna furaha sana kwa kumtangaza Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa uchaguzi. Juma Matias wa Dar es Salaam anasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hayo ndiyo maneno naweza kumwambia Mzee Odinga, akubali kushindwa na uamuzi wa mahakama uheshimiwe. Kaim M. Dennis wa Nairobi anasema hongera mahakama ya juu kwa busara ya kudumisha uchaguzi wa marudio uliompa ushindi Bwana Kenyatta, japo moyo wangu unamshabikia sana Bwana Odinga. Na wewe unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter kutafuta handle yangu hapo BBC @BBC Dayo Yusuf. Naweza kupitia ukurasa wetu wa internet hapo ukiangalia, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Mbunge wa Zimbabwe Paul Mangwana amesema chama tawala cha ZANU-PF kimeamua kwamba kufikia kesho kitaweza kuanzisha mchakato wa kumwondoa Robert Mugabe kwa nguvu iwapo hatoweza kujiuzulu mwenyewe. Naam, hatimaye ukisikia mtu kuponea chupuchupu ndio hii basi maana yake. Hebu tizama hapa. Kamera ya gari la polisi imenasa video hii ya ndege kukaribia sana katika barabara ya magari kabla ya kuanguka katika jimbo la Florida, Marekani. Ndege hiyo inaaminiwa ilikata mti mmoja tu kabla ya rubani wake mzee mwenye umri wa miaka 61 kutua kwa dharura kutokana na hitilafu katika injini zake. Rubani na abiria mmoja waliokuwepo wametoka salama, wala hakuna aliyokuwa ardhini ambaye alijeruhiwa. Naitwa kuponea chupuchupu Beryl.
Kweli ni kuponea chupuchupu kweli hiyo.
Tabidi tukomea hapa basi. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho. Kwa heri.
Mimi ni Beryl Wambani.